Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wanakwambia kwamba furaha ni kupokezana. Ndivyo mambo yalivyo, na hii ndiyo dunia ambayo tunaishi. Kwenye upande wa soka, kuna wakati timu yako inakuwa bora na unakuwa unafurahi zaidi, lakini pia kuna wakati timu yako inakuwa vibaya mpaka wewe mwenyewe unauona mpira kama hivyo sio mchezo mzuri. Sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba ni kama mambo yamewageukia, hawapati matokeo mazuri, zimekuwa sare sare, kufungwa. Tunafahamu kwamba walipoteza mchezo wa kufuzu hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia tayari wamesare michezo miwili kwenye upande wa ligi ya Tanzania bara. Ya maana kwamba kupoteza kwao huko kunawafanya waendelee kudidimia kwa upande wa pointi. Ya maana kwamba tayari wamepoteza pointi 4 kwenye michezo minne waliocheza. Sasa kwa timu ambayo inahitaji ubingwa, suala kama hilo lazima liwape shida. Sasa baada ya kupata sare mbele ya Coastal Union, tunafahamu bwana, Simba na Yanga ni timu ambazo zimekuwa zinaombeana mabaya kwenye mchezo wowote ule ambao wanakuwa wanacheza. Simba ikiwa inacheza, basi utaona Yanga wanaombea Simba ifanye vibaya ili wapate furaha. Yanga ikiwa inacheza pia utawaona Simba wakiwa wanaiombea Yanga wafanye vibaya ili wao wafurahi. Hii yote ni kutokana na timu hizi mbili kuwa ni maadui kwenye upande wa soka, yaani ni watani wa jadi. Sasa unapokuwa na mtani ambaye anafanya vizuri zaidi yako, ni lazima uwe kima. Sasa miaka 4 ya ubingwa kwa upande wa Simba, sasa msimu huu wa 5 mambo yameanza kuwa vibaya. Sasa baada ya sare hiyo, Yanga wamefanya kitu hiki hapa kupitia kurasa zao za kijamii. Baada ya sare hiyo wameandika maneno haya: Jumapili tulivu au kuna habari gani? Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. The Return of Champions. Yanga wakiwa wanaonyesha wanafurahi kweli kweli. Hata Simba nao ndivyo ambavyo wanafanya hivyo hivyo, Yanga ikiwa imepoteana. Mambo ni zamzam bwana. Toa maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho Yanga wamekifanya. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo kimya.